Penzi la Chimama na Chibaba linaanza. Moja kati ya kitu ambacho Wema Sepetu alikiexperience na watu wengi ni kutukanwa na kuambiwa kwamba anamlazimisha Whozu kuwa naye kwenye mahusiano wakati Whozu hampendi kabisa. Na of course ilifika mpaka hatua ikabidi povu limtoke hakuamini, maana watu ndo ilikuwa maneno yao, kila anapojaribu kumposti Whozu basi ataambiwa anamlazimisha. Na of course kwa sababu kwenye videos nyingi Whozu design fulani alionekana kama hana furaha hivi, na labda kwa sababu ndo kwanza alikuwa kaachana na bibie Tunda na kulikuwa na drama drama nyingi ambazo zilikuwa zinaendelea. Of course pia alikuwa anaona aibu design fulani kama kuonekana yupo na Wema Sepetu, naweza kusema hivyo. Lakini recently ameonekana kuenjoy sana mapenzi ya Wema Sepetu na mwenyewe ameonekana kufurahia sana, anajiachia na yuko so proud popote pale kujiita Chibaba wa Wema Sepetu. Hili limeendelea kuwafanya timu Wema wa enjoy na kufurahi, huku wengi wao wakisema, je, wale waliokuwa wanasema Wema Sepetu analazimisha penzi kwa Whozu bado wataendelea kutoa kauli zao kwamba Wema anamtaka Whozu kinguvu wakati Whozu hamtaki? Ukiangalia kwa hivi sasa utaweza kuhisi na kuona kabisa kwa wazi kwamba Chibaba ndo kadata kafa kaoza kwa Wema Sepetu. Of course Wema Sepetu, she's not hard to love, maana anapendeka kirahisi. She knows how to handle a man, anajua kubebika, anajua kumtreat mwanaume the way ambavyo wanaume wengi wanapenda. Na of course hili limekuwa likimfanya Wema Sepetu sometimes apitie insult za hapa na pale na heartbreak zisizopungua mara 200 hivi niseme, maana wanasema she is too kind to be loved. Anakuwa mwema mpaka anapitiliza, wengine wanateka advantages ya wema wake. Ni hata baadhi ya watu wake wa karibu wamewahi kulifungukia hilo, lakini wengi wanasema Wema Sepetu ameonekana kuwa very happy na Whozu kwa sababu alikuwa design fulani kama amepotea hivi baada ya vitu vingi kuvipitia, na mwenyewe akawa anafunguka kabisa kwa wazi, amekuwa hana furaha kwa muda mrefu, lakini Whozu kaweza kuirejesha. Una lipi la kumshauri Chimama wa Chibaba kwa hivi sasa? Lifunguke hapo chini kwenye box la maoni, na mie nakuhakikishia kabisa nitapita hapo kuweza kusikia mtizamo wako kwenye hili. Kingine, nichukue fursa hii ambayo nimeipata kukusihi na kukukumbusha wewe, yes na furahi, lakini pia kukushukuru sana kwa sapoti yako. Hivyo tafadhali endelea kufanya hivyo hivyo kwa kuendelea kusubscribe, like, comment, lakini pia usisahau kushare kwa sababu fika ukifanya hivyo unatisha. Bye bye.